Watakuwa wakilala kitanda kimoja, mmoja anaenda, mwingine anabakia, bwana anaenda, bibi anabakia, bibi anaenda, bwana anabakia. Iko pale, walikuwa na nyumba moja, walikuwa na chakula kimoja, wanaomba pamoja wakati wanataka lala, wanaomba pamoja wanataka amka, lakini kuko mwenye iko na siri za kimashetani, ana mule mule anazibana, hapendi kuzitosha. Tosha siri zote zile ambazo shetani anatia ndani yako. Uwe wazi, ujifungue. Ukijifungua kwa Yesu utaenda. Njia ni wazi kwa wale ambao wanatubu, lakini siku hizi watu hawapendi kutubu, watu hawapendi kubadilika. Watu wanataka tu wajibakilie pale pale, wabakie mwa ile tabia ya yenye alianza nayo, au wengine walianza mzuri, wanaanza piga arieri, wanaanza rudia nyuma. Shetani ni mjanja. Shetani, kadiri unatumikia Mungu, kadiri shetani anakuvize. Unatumika kazi ya Mungu sana, shetani anakuvize na anaanza kupatia vyako, anaanza kupatia ingine ufunuo, na inakuwa hatari, inakuwa hatari. Ukiona wahubiri ama watumishi wanaanza kupenda pesa, wanaanza kusemea pesa sana, ujue kama ule mtu anarudia nyuma, ujue kama ule mtu anarudia nyuma. Chanzo cha kila ubaya ni kupenda pesa. Ndio tunaweza kusemea pesa ya kujenga, ya kufanya mradi ya kanisa, kununua vyombo na vingine. Ile vyombo vikiisha, tuikale, tutulie, tuombe, tuombe, tuhubiri, tufanye mambo mengine. Lakini mradi inaisha. Unaona mradi inaisha, hakuyapita miezi 3, ingine mradi iko ya fedha, ingine mradi iko miezi tatu tatu au mbili mbili. Tuna mwenzetu amekamatwa na mtu mmoja alikuwa ananiambia juzi, walikuwa na mtumishi mmoja kusemi na mule mkambi kwenye tulikuwa, mtumishi kabisa alikuwa kuwahubiri na watu kabisa walitubu na wengine wakaonekana pale wachawi wakajipresente. Sasa huyu bwana msemi na yake, na mimi nilikuwa namusikia tu na nilimuona na mimi ku TV mimi namuonaka, aliwaambia hivi asema, sasa mtafute franga, mjikaze, mtafute franga. Yaani akasema mimi niko na gari hapa, niko naziuzisha, unaweza nunua hii, nunua hii, mtafute franga. Sasa kwenye angeambia mtubu, mhubiri mwenye kwa anahubiri anaambia watu mtafute lari. Sasa kwenye angeambia mtubu, yeye kwa anafundisha mafundisho ya pesa, ila hakuna kwenye Yesu alifundisha watu aseme mtafute franga. Yeye alisema aseme tubuni, na kisha akasema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Mengine yote itawafuata, franga zitawafuata. Kama franga ndio unatafuta, yayo ndio iko na kutafuta kwenye unaenda. Wewe unajiendea kule, franga nayo iko na kutafuta. Wewe ulitoka kama sio kwenye ulitoka, lakini sio tulitoka Kongo. Sasa sijui vile yako ama quartier yako. Sasa unatoka Bukavu, juu mimi nitoka Bukavu. Nitoka Bukavu Krizere mzima. Haya, lakini mimi nakuya franga ziko zinanitafuta. Nafika hapa franga ndio ziko zina nitafuta na ikala tu mimi naona ba United walikuwa kunitafuta. Wananiambia ku Centerlink. Centerlink sijue Centerlink ndio nini. Ale. Mtu uko naisoma mu Kiingereza Centerlink. Oh, sasa mu Kifaransa. Centerlink ndio nini? Asi mkuye sasa centre gani? Na niko nasema ni centre. Mjue ni Mfransa. Oh, unaweza kufika pale. Presenter wanakupatia sema makadi na nyingine, mtakuwa nafika hapa unapata la. Sasa yeah. Tukaanza pata franc. Tulizitafuta, zilitutafuta. Franga ndio zinapasha kututafuta, ndiyo tunapasha tumika kazi. Asiyetumika na sili. Si ndio vile? Tunapasha tumika kazi, asiyetumika na asili. Lakini franga usizitie yako buroho sana. Ukizitia yako buroho zitakuangusha. Unazitumikia vile na hautapatia mwenzenu. Unakuwa sasa mwenyewe anakuita kwa umbali sasa, yeah. Gisi mimi nachokaka kweli. Unaanza ambia bibi yako, hii faranga kweli zinanichokesha. Ndio nilikuwa napati hapa yogi simu choko na sinzia silalake mzuri. Faranga Baba nalomba lomba tu, hawajui shida ya franga. Hawajui shida ya franga. Mungu alikutosha kule ukuu hapo kuna uko sponsor wa wale wenzenu. Wewe ungependa sasa wewe uko kalomba lomba kwenda lomba kaka yako au dada yako, yeye ndio akuye ubakie kule. Hapana. Mungu alifanya bie kutuleta hapa. Na vile alifanya bie tusaidie ndugu yetu. Si ndio vile? Bwana Yesu asifiwe. Mnakubali tutawasaidia? Ha? Haiko familia vilinganine ndio utapatia. Mimi nitasaidia wa kwangu. Wewe usaidie wa kwenu. Wa kwenu wako banalia say yeah, bako banalia kabisa, haubapati yake na salamu na simu. Ukiona tu njoo huyu. Unaangalia tu simu hivi, hauta décrocher na naita hauta décrocher. Sasa na kisha unasema sema uko naenda, uko mtumishi, uko Mkristo, unaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya désordre haikuwake. Mbingu ya désordre haikuwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kwa mwisho wa neno la leo ambayo tulikuwa nayo, ila ujumbe ambayo tuko nayo, tusipingane na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema tusaidiane, tupendane, tupende wa ndugu wa mjamaa zetu. Tupende wa ndugu wa mjamaa zetu. Labda kule juba watu wa munyumba ba frère sœur au ba frère frère banapiganaka. Ungano nakumbuka ya alikuwa ananizibula ule bwana. Siwezi kumpatia. Hapana. Vile vilishapita. Umpatie tu, ni ndugu yako. Umupatie kabisa. Usiseme aseme alikuwa anakuonea hata aseme siku moja alininyako kwa bugali. No, bugali ndio ungali nalipisha mtu mwenye uko hapa. Uko unajaza bine nyama za kuku unatupa kule. Sasa ukumbuke ndugu yako na Mungu.